Be mama.
Naenda kwa mamako mkuu ameniita. Nikute umepika chakula, nimeenda kuchota na maji, nakuja sasa hivi.
Sasa mama unakuja sasa hivi unaniambia kabisa ukute mimi nimepika chakula.
Eh, nikute umepika, nakuja sasa hivi.
Haya mama, ila uwai.
Nawai. Nikute chakula sasa hivi.
Haya mama.
Maana tuna njaa.
Sawa.
Haya mwanangu.
Wewe una wako nyumbani. Mwana ila wangu. Mali.
Abe.
Kweli wanasemaga milima ipitana lakini binadamu kutana. Yaani mwanamke mzuri kijiji chote hichi. Hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Wewe tu peke yako. Unatosha. Habari za asubuhi.
Salama tu, kwema.
Si kwema Maria. Kwa sababu toka nikwambie nakupenda mama yangu, bado hujanipa jibu langu. Ninachohitaji mimi ni jibu tu, nipe tu jibu langu. Kwamba jibu langu utanipa jibu langu lini? Kwamba bwana Kevin, nimekukubalia ombi lako. Ndio ninachosubiri kwa mama. Jibu langu lini?
Jibu lako mimi nitakupatia, ila kwa leo nina majukumu sana.
Sasa hizi jamani.
Salama salama. Wanafiki wengi hapa kijijini. Endelea mama.
Mimi kwa leo nina majukumu, mama kaniachia kazi nyumbani. Hivi naenda mtoni, nikirudi nije kupika. Kwa mimi nitakupatia kesho.
Kesho.
Eh, Kesho.
Uhakika kesho. Kesho. Hebu niahidi tu kwamba kesho lazima.
Kesho nitakupatia.
Basi sawa. Nisikulazimishe sana na uhakika kesho utanipa jibu langu. Da, Maria. Mtoto mweupe mwenye asili iwe takiwa azaliwe India.
Yaga, sawa. Kwenye hiki kijiji mimi nikiamua jambo nimeamua. Wewe unaelewa? Ndio. Mimi sikuepeshaji. Sasa mimi nakwambiaje?
Ndio.
Mwanangu, kama kuna vitu ambavyo nimedhamiria sasa hizi.
Ndio.
Kama kuna vitu ambavyo
Umedhamiria.
mwanangu Maria lazima nimuoe. Yaani Maria lazima nimuoe kwa namna yote. Umeona kijiji hiki?
Ndio.
Kijiji chote hakina mwanamke mzuri kama Maria rafiki yangu. Wewe mwenyewe unaelewa?
Ndio. Ndio.
Mtoto wa mzee Kikoba pale yule.
Ndio.
Yule mzee mfupi hivi.
Mfupi sana yule jamaa.
Ana nywele hivi.
Ndio.
Binti yake yule Maria.
Sasa shida ni hii. Huyo Maria unayemsemea mimi sijampata.
Si ndio huyo? Hujampata vipi? Mimi nakuelekeza unasema unamjua, usimjua mzee Kikoba yule pale. Yule mzee mfupi hivi, anakunywa sana kahawa pale pale bondeni.
Ah, nimemkumbuka, nimemkumbuka. Ah, nimemkumbuka sana. Ndio.
Sasa mwanangu yule mtoto yule.
Ndio.
So mjua mtoto mwenyewe alivyo mzuri.
Ndio.
Mwanangu mimi nataka nimuoe.
Lakini kusema na kweli bwana, kama mmependana, vuta ndani.
Tenzao mwanangu. Mimi ndo maana ukubali, wewe unanipaga moyo. Hata Kachembe atakula.
Hey, Ans! Mtoto mwenye sifa zake hapa kijijini, rafiki wangu wa kweli.
Mr. Kevin Nyama.
See. Vipi lakini?
Niaje? Kama kawa.
Fresh mwanangu. Kama kawa.
Mishi.
Fresh.
Kwa kutulia.
Kwa kutulia.
Vipi utoka wapi shamba?
Bwana, shamba nimetoka muda mrefu, lakini nina habari njema sana. Unajua hii dunia kuna muda unakuwa na furaha sana sana sana.
Mimi sina kuelewa.
Bwana, usifike mbali.
Hongera kwanza kwa kuwa na furaha. Kabla ya yote, ingawa sijui ni furaha gani.
Bwana.
Bwana, mimi napenda kwanza kushare na wewe story na furaha yako. Umeona bana? Sasa nataka uniambie furaha yako ni ipi?
Bwana, furaha yangu mimi hapa.
Hivi unamfahamu Maria yule mtoto wa kale kaze kaze kafupi kafupi hivi?
Huyu Maria mtoto wa mzee Kikobe yule.
Huyo huyo mtoto mzee Kikobe, yule mtoto kama vipi? Nataka kumuoa, yani sio kumuoa tu. Nimweke ndani, yani awe mke wangu, yani nikirudi pale nyumbani mtu akupika na kupakua. Na furaha kinoma yani.
Ngoja. Umesema Maria yule mzee mtoto wa mzee Kikobe yule mzee mfupi.
Huyo huyo, huyo huyo mtoto mzuri.
Yule Maria mweupe yule.
Huyo huyo mweupe mrefu mrefu hivi kidogo, mtoto Miss Malkia wa kijiji hichi.
Unataka kufanyaje?
Nataka kumuoa. Na sio kumuoa tu. Namweka ndani.
Bwana hongera. Mimi bana nikupe hongera.
Kidume eh.
Sawa bana. Hongera, ila nikushauri kitu kimoja. Unajua unatakiwa ufanye faster, wanawake wanabadilika kila siku. Unaelewa hilo. Sawa bana. Kwa jitahidi ufanye faster umchukue. Sawa?
Bwana mimi hilo nishalijua. Unajua bana kama vipi? Si unajua tena mimi hali yangu ya maskini maskini, mashati yenyewe yamechanika kiasi. Sasa yule mtoto anaweza akakutana nawe akakuelewa. Ndio hicho unachomaanisha hapo.
Acha bana. Sema nini?
Eh.
Tutaongea vizuri baadaye, uje pale dukani kwangu, sawa bana?
Ah, hamna noma, ngoja mimi nielekee zangu nyumbani.
Tutaongea vizuri zaidi. Haina noma basi.
Eh.
Poa.
Hamna noma.
Fresh.
Lakini unaonekana umeboeka kinoma yani.
Amna mwanangu, nimefurahi, unajua tena.
Au sio? Ah.
Nimefurahi sana. Oh, umesikia hiyo mwanangu?
Hiyo nimeipata kabisa. Lakini hapo kabla nilikwambia kabisa kwamba nitakiwa wahi.
Sikia.
Ndio.
Niachie mimi. Unajua pesa ishindwe na kitu eh?
Ndio.
Niachie mimi mtunza.
Shoga zangu nawaona.
Mariamu, nimekuona pale ulikuwa na mkaka amesimama naye.
Ushaanza. Mimi naelewa, yaani kutangulia kwenu huku sio bure.
Tulikuona ndo shemeji nini?
Shemeji yako yupo.
Basi kama ni shemeji.
Shemeji Mariamu, na umeshaanza hayo mambo, si ndio eh?
Hebu achaneni na hayo mambo. Pale hamna chochote kinachoendelea.
Mwanaume gani akusimamisha tu wawili? Mmekaa masaa mengi kweli pale.
Kwa hiyo ulikuwa unanifuatilia au?
Hamna, sisi tumepita tu tukaangalia.
Jamani, hebu tuachane na hayo mambo. Tuchote maji tuondoke.
Au ni shemeji?
Sio shemeji wala nini ndugu yangu.
Shauri zako Maria.
Atakuwa shemeji bwana.
Najua mna maneno nyie.
Shauri zako, sisi tunaangalia tu.
Sasa shauri yangu nini ndugu yangu? Mimi nishakwambia pale hamna chochote kinachoendelea pale.
Hichi kijiji kidogo tutafahamika tu, tutafahamu.
Mbona kama mna hasira na mimi?
Hamna, sisi tunakwambia bwana, chota maji si twende.
Hatuna hasira na wewe.
Shoga yangu bila nzinga.
Mimi sina nguvu.
Wewe. Wewe kweli una kichwa.
Ne, huyu anapenda kubeba hivyo hivyo.
Nina kichwa kigumu.
Haya, tuendeni akina dada.
Ongoza mwenyewe.
Mnaojua kuona.
Hamna, tumekuona bwana wewe.
He.
Si useme tu ukweli, tutafahamika tu.
Bwana kaka. Bwana, umeshaacha tu kusikia bwana kaka.
Bwana mdogo.
Ndio.
Yaani bwana mdogo mambo ni mengi.
Ai. Aise? Ndio bwana kaka, shikamoo. Kwema.
Kwema kabisa.
Za hapa nyumbani.
Zinapendeza taratibu.
Ndio. Bwana kaka, nilikuwa nimetoka kwenye shughuli zangu huko shambani.
Naona unachapa kazi kweli.
Kama kawaida. Basi nimefika pale nyumbani nimepata taarifa kwamba umeniita bwana kaka. Nimekuja kusikiliza wito wako. Ndio.
Umetumia jambo la akili sana.
Ndio, ndio.
Kwa maana hili jambo nilisema nisilibebe peke yangu wakati nina familia, nina wadogo zangu ambao wananipiga kampani.
Ndio.
Sasa jambo ni hili. Unielewe kwa umakini.
Nakusikiliza kaka.
Huu mpango ambao mimi niko na wewe, ambao nataka nikuambie, ni mpango ambao unaweza kututoa sisi kwenye umaskini. Mpango ni huu sasa. Tumeshakuza.
Binti yetu huyo?
Tushakuza.
Ndio.
Na kuna kijana kwao ana pesa. Anataka kuja kufanya.
Anataka kumuoa binti yetu.
Kumbe ushajua.
Ha. Bwana kaka. Bwana kaka.
Kaka.
Jambo la heri.
Uko hospitali.
Hebu kwanza nikumbatie. Maana najua tumeshatoka kwenye umaskini ndugu yangu.
Bwana mimi naona na uvivu bwana.
Mihangaiko ilikuwa mingi.
Jema.
Yaani
Tumekuza
tumekuza kabisa jamani. Bwana kaka.
Kijana. Hapana.
Aise, ndio maana nikasema siwezi kumdharau kaka. Ngoja niende nikamsikilize. Maana na
Jambo ni hili.
Ndio.
Jambo ni hili.
Moja.
Mimi nahofia kwa mke wangu ataweka ugumu, maana yeye kipingamizi.
Sasa kaka, mke wa kwako anakushindaje kaka?
Ngoja ngoja. Mama Maria. Cheza kwanza, cheza hapa.
Mwite tuje tumuelekeze.
Wewe Mama Maria.
Abe.
Bwana. Na muda mwingine unataka kuwa kama mtoto. Nishakwambia wewe ndio kilinda nyumba hapa.
Shemeji.
Shemeji, karibu.
Asante sana shemeji.
Tupo.
Asante sana shemeji.
Mama Maria kaa kwanza. Kaa. Kaa. Sasa Mama Maria.
Ndio shemeji.
Mama Maria. Mimi na wewe tushakuwa watu wazima sasa. Tumekuwa watu wazima na tumemleta mtu ambaye anaweza katupiga kampani mbeleni. Kutokana na hali yetu hii unayoiona hapa. Hivyo basi, unamkumbuka yule rafiki yangu aliyokuja hapa asubuhi? Jana asubuhi. Mama Maria kwa kusahau Mama Maria. Hili ndio tatizo la shemeji yako kusahau.
Wewe mzee Kikobe. Mzee Kikobe. Odi mzee Kikobe. Mzee. Mzee Kikobe. Mzee.
Mzee mwenzangu.
Habari ya mapumziko. Pole na uchovu. Mzee, inaonekana una uchovu mzee.
Hakuna mtu hapa.
Ah, naona umepumzika mzee.
Mzee. Mzee mwenzangu ni hatari.
Masika lazima upumzike mzee. Maana
Ngoja bana uchukue kiti hapo. Mama Maria. Mama Mele.
Abe mme wangu.
Mama Mele.
Be mme wangu.
Kuna wageni huku.
Karibu.
asante sana.
Lete kiti bwana. Mzee mwenzangu.
Ndio.
Karibu tupo.
Ah, asante sana. Mzee, naona shemeji alikuwa kwenye jiko.
Karibu.
Asante sana shemeji. Asante sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru shemeji.
Za nyumbani.
Ah, ni njema tu.
Tupo shemu.
Asante. Wanasemaje hapa nyumbani?
Wazima.
Mnaendeleaje?
Niendelea vizuri.
Asante sana.
Swadakta kabisa, swalama swalama.
Nipo ndani.
Asante sana. Ndio, nimepitia hapa bwana, nilikuwa na habari njema fulani.
Ndio, ndio.
Si kama mtakuwa umeipata.
Kwa maana toka asubuhi niko hapa hapa.
Uliipata?
Niko hapa hapa nyumbani, sijatoka, sijaenda sehemu yoyote. Sema nilikuwa kwenye mizunguko mizunguko shamba huko.
Kweli
Nimekuja nimekaa hapa hapa. Sijaenda sehemu yoyote.
kweli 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 huwezi kuipata kama hujatembea tembea bwana.
Taarifa gani tena hiyo mzee mwenzangu? Haiwezekani kweli.
Sasa bwana, nimepita kwa huyu mama Hansi.
Ndio. Mama Hansi.
Hansi akaniagiza nikuletee habari fulani.
Mama Hansi huyu wanaka duka duka hapa chini.
Huyu wana afu ana ng'ombe nyingi.
Ndio.
Mali mali wale watu wako vizuri wale.
Wale watu ni wazito mzee mwenzangu, sisi tutaishia kunywa pombe na kuzozana.
Kwa kweli yani ndio sasa wale watu bwana, yule mama kaniagiza kwako wewe juu ya swala hilo.
Nipatie map mzee mwenzangu. Ndio. Ndio. Kwangu mimi.
Swala linahusu kijana wake, alikuwa anahitaji kuomba uchumba kwako wewe.
Kijana wake. Sasa mzee mwenzangu, nilipojua kwamba ana swala na mimi, nijishtukia, mbona jana tulilewa mimi na wewe hatukuleta fujo? Sasa hii taarifa tena imetoka, kumbe ni taarifa njema kabisa.
Sasa nilivyopita tu akanihabarisha hiyo habari kwamba nipitie hapa nikueleze.
Ewa, hizo ndo taarifa sasa. Chele kuchelekwe hapa inatakiwa iwe dimbi.
Bwana, hili jambo ni jema sana.
Mimi nimelipokea kwa furaha sana.
Unajua wale kwanza wale yani kwanza kabisa chana na mambo yote. Mali tunaangalia
Mzee mwenzangu.
anaweza akajichanganya huko
Mimba mzee mwenzangu ikawa ni hasara tena.
kabisa, yani ikawa sana.
Hili jambo mimi
Lakini kama kwa mfano wale watu wakafanikisha hilo swala akaoa kwako, mambo yote yatakuwa vizuri.
Sawa mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu, karibu sana.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa kweli mzee, mimi sikai.
Yaani karibu sana.
Habari ndio hiyo, nimeagizwa.
Karibu sana.
Asante sana mzee wangu. Utaniagia shemeji ndani.
Wala usihofu, usihofu, usihofu. Sasa bwana, mimi sikusindikizi kwa sababu kuna bado namalizia kale ka usingizi ketu kale.
Ndio. Haina shida mzee wangu.
Ili tukikutana jioni tusilale.
Tuko pamoja mzee mwenzangu.
Aya, aya, aya.
Sawa mzee.
Sumo. Hizi ndo neema, neema, neema. Nimemkuza mtoto kwa shida na atakuja kupata taraha. Sasa unaona? Kwa kuna hela bwana. Mama Maria hizi taarifa lazima ajue. Kwa kesho bwana.
Ah, nimemkumbuka.
Mtoto alikuja na ripoti yule rafiki yangu kwamba Hansi yule kijana kijana hivi mtanashati, yani yule kijana, yani yeye swala kwake la pesa sio shida. Anataka mchumbie mwanetu, anataka mtolee posa. Sasa na mimi kaliona hapana, nisilibebe mimi kama baba wakati ana mama yake ambayo tunaweza tukakaa chini utaratibu mzuri ukaenda. Niamua kukushirikisha sasa ile swala, wewe mama mtu unalifikiriaje?
Ila kwangu mimi halina tatizo. Ah, tukao tumuite binti yetu tumkalishe tumuulize. Uko tayari?
Mama Maria, ule ni mwanetu. Lazima atafata tunachokiongea sisi. Mdogo wangu unakosea.
Lakini
Kaka, uko sahihi. Uko sahihi kabisa kaka. Uko sahihi.
Ni mwanetu.
hapana.
Shemeji, angalia hili swala shemeji.
Ah, hapana. Mtoto atakiwa aitwe hapa aulizwe. Huwezi kusema wewe unachukua tu moja kwa moja hujakaa na mtoto muulize, ni kitu chenye hakiwezekani. Mtoto arudi tumuulize.
Hii hali mdogo wangu, hii hali tutaepuka kweli umaskini hii hali?
Shemeji, angalia tunatembea peku.
Subirieni mtoto wangu arudi kutoka kisimani tumuulize.
Tunadhalilika hapa kijijini shemeji.
Mama,
Tunateseka hapa kijijini shemeji, angalia. Hii ni neema shemeji. Kwa maana huoni kabisa kwamba hii ni neema shemeji.
mwambie kama ni
Kaka, mtoto ana maamuzi. Subirieni arudi.
Mama Maria, Mama Maria, Mama Maria, unataka kunipanda kichwani?
Kaka, huu ni muolewaji tu, mwenye maamuzi ni wewe.
Mama Maria, mimi ndo mwanaume na nimeshatamka, lazima mwanangu aolewe tu. Lazima aolewe.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, marhaba.
Shikamoo baba mdogo.
Marahaba, ujambo binti yetu?
Jambo.
Asante sana.
Mama, weka ndoo ndani afu tuna mazungumzo kidogo, sawa?
Sawa baba.
Haya mwanangu.
Mwanangu, kwanza mimi baba yako najivunia kuwa na mtoto mwenye akili kama wewe. Sawa mwanangu? Lakini mwanangu, ni jambo la neema ambalo limekuja mlangoni kwetu hapa. Wewe piga hesabu, kuna wasichana wangapi hapa kijijini kwetu? Lakini wewe umechaguliwa. Kuna kijana aliyokuja jana hapa asubuhi. Amekuja kuleta taarifa kwamba ule Ansi ana shida, anataka akuchumbie, akuoe.
Hansi baba?
Sio vyema nisipompa taarifa mwanangu. Nikaona bora sasa nikutaarifu mwanangu. Kwa sasa hivi mwanangu, uko nakopita pita kuwa makini. Maana siku sio nyingi watakuja hapa kuleta barua ya wewe kuolewa mwanangu. Au nakosea?
Uko sahihi kaka kabisa. Uko sawa kabisa. Ameshakuwa huyu.
Ndio.
Lakini baba.
Lakini nini?
Mimi siko tayari kuolewa sasa hivi. Kwa sababu tayari kuna mwanaume nimempenda na siko tayari kuachana naye.
Unasema?
Kila siku nakwambia kaka. Hichi kilema umekifuga wewe.
Mimi kuna mwanaume tayari nimeshampenda.
Mwanaume gani yule? Mwanaume gani kwanza yule? Mwanaume gani ambaye kutewa ujinga? Ala! Mwanaume gani sasa? Mama Maria, nisikize kwa makini. Nataka napoenda kwa rafiki yangu nikute jibu sahihi.
Msikilize mtoto na mtoto ana maamuzi baba Maria.
Wewe sio kunipangia mimi. Wewe unanipangia. Huyu ni mwanangu, inatakiwa afuate matakwa yangu mimi, sio wewe. Nasema lazima utaolewa tu. Wewe mwanangu unaridhika kabisa maisha nayoishi hapa, mimi naishi nayo maisha ya shida mwanangu. Hakuna cha mama. Ni kuolewa tu.
Mama, ongea na baba mama.
Lakini baba Maria,
hapana cha lakini. Nachohitaji mimi ni jibu. Je, yupo tayari au hayupo tayari? Ndio nacho kitu. Jamani, nizungumzaje mimi nieleweke? Nataka nijibu ni hili, nataka jibu moja tu. Nataka jibu.